Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimewataka wanachama wa chama hicho pamoja na Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe amesema chama anachokiongoza hakiwezi kususia uchaguzi kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa hawatendei haki Watanzania.
Tumeona ni vema tukazungumza na Watanzania na tukazungumza na ninyi waandishi wa habari ili jambo hili tusaidiane kupitia vyombo vyenu vya habari, tusaidiane kupitia mitandao mbalimbali ya habari ili kulitengeneza taifa kutambua kwanza uzito na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona kuna mdororo mkubwa katika watu kujitokeza kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ambao watachagua viongozi wa vijiji na mitaa yetu nchi nzima hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Jambo hili linaonekana linapewa uzito mdogo kwanza na vyombo vyetu vya habari na pengine wananchi katika ujumla wake, kwa sababu ya kitu kinachoitwa voters apathy, yaani hali ya wapiga kura kukata tamaa na kutokutaka kushiriki katika process yoyote ya kiuchaguzi. Majuzi tumemsikia rais wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akitoa kauli kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao watashindwa kuhakikisha kwamba zoezi hili limeandikisha watu wa kutosha watachukuliwa hatua za kisheria. Sasa mimi siko hapa kuanza kupinga ama kukubaliana naye, lakini nataka kumkumbusha rais kwamba mdororo unaoendelea nchini ni matokeo ya kauli, matendo na tabia za rais. Rais mara kwa mara amewalazimisha Watanzania waamini chama pekee kinachostahili kuchaguliwa ni Chama cha Mapinduzi. Rais mara kwa mara amewatisha watendaji wa serikali kwamba wakitangaza vyama vingine au wagombea wa vyama vingine kushinda uchaguzi wowote, wanahalalisha wao kufukuzwa kazi. Tumeona matokeo ya uchaguzi wa marudio katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kama mnakumbuka Kinondoni ilivyokuwa, Siha ilivyokuwa, Buyungu kule Kigoma, ambako wananchi walipiga kura kuwachagua wanaowataka, matokeo yakabadilishwa kwa nguvu, taratibu zikakiukwa na waliomtangaza akawa ni wa chama chao cha Mapinduzi. Kwa muda mrefu tumelalamika kama chama na kama vyama vyote vya upinzani pamoja na taasisi nyingine ambazo ni za kijamii, za kiraia, kwamba uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo tangu kanuni zinatengenezwa za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona na tulihisi nia mbaya ya serikali, kwamba lengo la rais na serikali yake ni kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda hata kwa haramu. Kwa hiyo ikawekwa mifumo ya kikanuni na baadaye miongozo ambayo haikuwa na consensus ya vyama vya siasa, na wale wale ambao ni sehemu ya mchezo wakawa ni wachezaji, vile vile ni waamuzi wa ndani ma referees, na ni waamuzi wa nje ma linesmen, na vile vile ni makamisa wa mchezo wenyewe. Sasa wananchi wameonyesha wamechoshwa na kauli kama hizi, wanataka kususa uchaguzi huu. Rais ana panic, waziri wake Jafo wa TAMISEMI ana panic, wanaanza kutoa kauli za vitisho, tena kauli ambazo zinavunja kanuni zao wenyewe walizozitangaza. Tunaona sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaamrisha waandikishaji wapiga kura wawafuate watu majumbani bila hata mawakala wa vyama, tofauti kabisa na maelekezo ya kikanuni. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaendelea. Rais atambue kwamba amezuia kazi ya siasa kwa miaka minne almost, mitatu na nusu kwenda miaka minne. Kujiandikisha na kupiga kura Ni majumuisho ya process ya michakato ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka minne mitano iliyopita. Sasa wewe unazuia kazi za siasa kwa miaka 4. Afu leo unawaambia Tanzania mjiandikishe mpige kura. Tumpigie kura nani ambaye ametufikia kwa miaka hii 4? Tumpigie kura yupi ambaye tumeweza kumpambanua na kumtofautisha na mwenzake? Miaka 4 Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachofanya siasa katika nchi hii. Kama kina wanachama hao wanaoringa wanao, kwa nini wanachama wao hawaendi kujiandikisha kupiga kura? Unapoharamisha kazi za siasa kwa miaka 4 katika nchi, unaiparalyze nchi. Una paralyze the future of the country. Na ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa tunauona kama jambo jepesi, lakini hawa ndio watu wanaosimamia maisha ya kila siku ya wananchi. Hawa ni watu ambao wanasimamia huduma mbalimbali zipatikane kuunganisha jamii. Hawa ndio watu wanaoishi na wananchi. Ikulu za wananchi ziko kwenye serikali za mitaa. Unapoanza kuparalyze system za katika jamii, unaleta mfarakano mkubwa, unajenga chuki na unajikuta unapata viongozi ambao hawana legitimacy, hawana uhalali wa kuwaongoza wananchi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo athari kubwa za kinachoendelea leo sio kujiandikisha. Athari kubwa ni kwamba Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, wa maeneo yote wataathirika sana kwa namna ya viongozi tutakaowapata katika uchaguzi unaofanyika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Sasa ndugu zangu, tunamwambia sisi kama chama tunatoa rai kwa Watanzania. Tusisusie uchaguzi huu, kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema, wanashauri, wanasema vyama vya upinzani ama Chadema susieni uchaguzi. Ni makosa makubwa, ni aibu kususia uchaguzi huu, kwa sababu wenzetu upande wa pili wanatamani tususie uchaguzi huu. Leo kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, naomba nitoe rai kwa Watanzania. Kwa muda wa siku 3 zilizoongezwa, viongozi wetu wa ngazi zote, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, wa kata, wa vijiji na hata wanachama wa kawaida, wahamasishane, watoke kwa wingi, kwa maelfu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Hatuna sababu na hatuwezi kuwa na sababu ya kususia uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tumeasusia maisha yetu na mustakabali wake kwa miaka 5 ijayo. Tunatambua kuna hila mbaya nyingi katika uchaguzi huu. Tunatambua yametoka maelekezo mengi kwa rais. Kwanza kwenda kwa ma-DSO, wakuu wa usalama wa wilaya, kwamba wahakikishe lazima tuna CCM inashinda kwa nguvu. Kuna maelekezo kwenda kwa watendaji wa kata nchi nzima yaliyofanyika Ikulu. Ajenda kubwa iliyozungumzwa ndani pale ni kwamba wahakikishe maeneo yao lazima washinde. Watendaji wa serikali ambao wanasimamia chaguzi hizi wamelazimishwa lazima washinde. Tunataka tumwambie Rais Magufuli, unaweza ukamlazimisha ng'ombe au mnyama yoyote kwenda mtoni, huwezi kumlazimisha kunywa maji. Tutashiriki chaguzi hizi na tutashinda sana. Japo tumefungwa mikono na miguu kwa miaka 4 iliyopita, tunakwenda kushiriki chaguzi hizi na tutashinda, na tutashinda sana. Na Watanzania waache woga. Njia pekee ya kukabiliana na mbabe wako ni kumkamata pembe zake. Hatuwezi kuingiza woga tukategemea tutabadilisha nchi hii. Haya ni mapambano ya kisiasa, na kama ni mapambano ya kisiasa, acha Magufuli na timu yake watumie mbinu zozote wanazotaka. Sisi tutatumia nguvu ya umma kuhakikisha kwamba tunashinda katika chaguzi hizi. Twendeni tukajiandikishe wote, Wanachadema wote na wasio wanachadema, Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yao, twendeni tukajiandikishe kwa wingi katika siku 3 zijazo. Ndio rai yangu. Na tunasema, nimemwambia Waziri Jafo, acheni vyama vya siasa vifanye kazi yake. Vyama vya siasa tunanyimwa hata kuhamasisha watu wetu kwenda kupiga kura, kujiandikisha. Nategemea wapiga kura watatoka wapi kama sisi wadau wenye vyama tunakatazwa? Lakini ma-DC, watendaji wa CCM, wa serikali, wao ndio wenye jukumu la kuhamasisha wananchi. Uwezo huo hawana.
Huko kukubalika kwa jamii, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawapo. Jamii imeshawahama siku nyingi, wasilazimishe. Wao walifikiri dola itawasaidia kuwajenga wao kama chama. Sasa leo mna extend kwa siku 3. Eti ma DC ndo wanaanza kutembea barabarani na vipaza sauti, wananchi mkajiandikishe. Ma DC wana capacity gani? Wana legitimacy gani ya kisiasa? Kama vyama vya siasa vyenye wawakilishi wake, wabunge, madiwani, wenye vitu wenyewe wa mijiji waliopo na mitaa, hawaruhusiwi kufanya kupitia vyama vyao kuhamasisha watu wao wakajiandikishe. Mbunge huruhusiwi kuhamasisha watu wakajiandikishe. Chama chako hakiruhusiwi. Wanaruhusiwa watendaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi pekee. Alafu watu wanakataa kwenda kwenye vituo, tunashangaa. Rais atambue kwamba kinachoendelea ni zao lake, na tutaliona hili zaidi kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini sisi kama Chadema tunasema Watanzania watoke sana, watoke waache tofauti zao huko chini. Tunahitaji viongozi wazuri. Taifa linahitaji viongozi wazuri, viongozi makini ambao watasimamia maslahi yao kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tusifanye kosa la kufikiria Rais Magufuli anayepata hasara ama serikali yake. Tunapata hasara sisi wananchi. Kwa hiyo rai yetu kama Chadema, tunawaomba Watanzania wote kwa wingi wao wote wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa siku 3 zilizobaki. Nina hakika tuna uwezo mkubwa wa kulihamasisha taifa likajiandikishe. Kama ninyi ndugu waandishi wa habari mtafanya wajibu wenu, Watanzania watoke wakajiandikishe. Kususa uchaguzi sio solution, sio suluhisho la matatizo ya kidemokrasia yanayotukabili katika nchi. Lazima tupambane nayo, tupambane nayo kwa action, sio kwa kulala nyumbani na kususa uchaguzi. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kama nilivyosema, kwa kweli tutazungumza kwa kifupi. Ningetamani niishie hapo nikiwaomba ujumbe huu muupeleke na muurudie, muurudie na ninyi muongeze mengine kuhamasisha jamii ione jukumu hili kama letu wote, bila kujali mtu na chama chake, wawe wa Chama cha Mapinduzi. Tusiwaachie hawa viongozi wa serikali hawa eti ndio watuchagulie destiny ya maisha yetu kwa miaka mingine 5 ijayo. Tulikataa hilo, to take action wenyewe. Kila mmoja wetu achukue responsibility kama raia wa Tanzania, kama raia wa nchi huru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ukiwa tayari utaniambia. Mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo viongozi waandamizi wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe wamekutana na wanahabari kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha, na moja kati ya mambo ambayo wamezungumza ni pamoja na swala la kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo amewataka Watanzania pamoja na wanachama wa chama hicho kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili waweze kupata haki ya msingi ya kupiga kura. Lakini pia amebainisha kwamba chama hichi hakiwezi kususia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutoka hapa makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mimi ni Esau Gorin, Umoja TV.